Machinga kule Nairobi miaka ile ya nyuma. Nilifanya umachinga wa vitenge. Nilikuwa natembeza vitenge, nikajikuta nilikuwa kwenye mtaa mmoja unaitwa Ruthuri Avenue. Nikakuona nani ngazi zinapanda kwenda juu, nikajua huko ofisini nitapata nini? Wateja. Nikapanda kan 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 kan, nikaingia mlangoni. Nilivyokanyaga hivi, nilichokiona mbele ya macho yangu toka nizaliwe sijawahi kukiona. Haleluya. Amen. Wanawake karibia 40 wako uchi. Halafu nimekanyaga hivi, wale karibu mteja, karibu kila mmoja anaangalia ni mteja. Nikasema, hey, hapa mimi nauza ni mteja, mimi nauza. Nikachanganyika, mimi nauza nini? Wao wanaitwa matiki. Hebu tuone. Mmoja ameshashika tayari, mwingine ameshashika. Mungu wa mbinguni. Woo, haleluya. Wakati wanaangalia vitenge hapo wapendwa, zilipita dakika 2, zile dakika 2 sitazisahau kwenye maisha yangu. Haleluya. Wakati naangalia pale, wanaume wanapita wanaenda, na Wahindi na wanapita wanaenda, yani wakina wanapita wanaenda, wanaingia humo ndani. Walipomaliza nikavichukua, nilishuka kama umeme. Sasa mambo hayo leo tulikuwa tunayaona kule, leo yako hapa kwetu. Jehanamu iko kwetu. Juzi nilikuwa nawatia moyo watu wa Mungu hapa, ninyi Nyamongo, acheni niwaambie, ninyi watu wa Nyamongo, acheni niwaambie, ninyi shikeni imani sawa sawa. Mnasikia? Huu mji wenu huu ni tofauti na miji mingine. Huu mji Nyamongo ni tofauti. Huu tunaweza kufananisha labda na Korinto. Huu ni mji wa starehe za kila namna, maana kuna fedha, kuna dhahabu hapa, takataka za kila namna. Kwa hiyo ukimkuta mama amesimama kwa Yesu, mheshimu. Ndio maana tunawapenda, tunawaombea sana ninyi. Hapa ndoa kuvunjika ni sekunde. Wanawake wa Korinto walikuwa ni wanawake wa mwanaume yeyote. Wanaume wa Korinto walikuwa ni wanaume wa mwanamke yeyote. Mwanamke alikuwa na sauti, angeweza kumwambia mke wa fulani, mume wako leo ndio mimi naenda naye, na ni sawa. Kwa ndio maana baada ya kanisa lile kuwepo, ndio maana Paulo amepambana sana na kanisa lile. Ndio hata kisa cha kuambiwa wavae vitambaa si kwa sababu ya imani, ili kuwatofautisha wanawake wa Korinto na hao wa kanisa. Ukivaa kitambaa unasema huyu ni wa kanisa, huyu tumwache, huyu ni wa kanisa. Kwa hiyo wewe wa Nyamongo uliye hapa, shika imani kwa mikono yako yote, shika imani kwa roho yako yote, shika imani kwa nguvu zako zote. Kaa imani, haitakupoteza, haitakupoteza. Huyu mchungaji wenu ameacha kazi, sio amefukuzwa, ameacha kazi na mshahara. Leo labda angelipwa kiinua mgongo, angejenga ghorofa yake, lakini wito wa Mungu ukamula ndani ya moyo wake, anaandika barua ya kuacha kazi. Kwa hiyo msifikiri kwamba anatafuta maisha. Kwa hiyo ukija kumletea 2000 hapo, usifikiri nimekuja kumsaidia mchungaji. Hata bila 2000 yako ataishi. Haleluya. Ataishi. Hayuko hapa kutaka hela yako, ana shida na roho yako.
Amen.
Ameacha kazi. Mzee Amos yuko pale, aliacha kazi, yuko ofisini, ameajiriwa kwa wakati huo, kazi ni za shida, watu wanazitafuta, lakini yeye aliandika barua, bosi wake akamwambia, wewe kijana, akili zako ziko vizuri. Hii barua rudi nayo kama miezi mitatu ndio uje ulete tena, inawezekana umechanganyika wewe kijana.